Bwana Nomalanga Nicolaus, Bigi, hiyo taarifa ambayo imetufikia hapa studioni inamuhusu Prince Dube. Inaelezwa Young Africans kama vile hawahitaji huduma yake.
Viongozi Viongozi wanavutana, kuna ambao wanahoji, kuna madai yanadai hela usajili ile. Kwa kuna story kwamba makubaliano yalikuwepo kwamba hela usajili Dube italipiwa kwenye anapopadai kule Azam ili aachiwe huru. Sio una fedha ilitakiwa ilipe Azam eh? Nianze mwanzo.
Pale pale tu.
Kwa sababu kuna fedha ambayo ilitakiwa ilipwe kule Azam eh. Sasa hiyo fedha wakawa wamekubaliana ni kwamba lipa alafu signing fee alipewe. Kwa awali hao ndio walikuwa tetesi kwamba mchakato ulikuwa hivyo. Lakini sasa hivi Prince Dube anadai fedha zake za usajili na viongozi naona wanakinzana, wanatofautiana. Sasa kuna story kwamba au kuna madai kwamba wanataka kubadilishana, kumuuza au kubadilishana na timu nyingine ambayo inamhitaji Prince Dube. Ukichanganya pia alianza msimu taratibu, effort nyingi zilifanyika eh. Wanajua walichokifanya mpaka karudi form, kama labda kumpa mazoezi binafsi na vitu kama hivyo. Lakini ni mchezaji muhimu sana, yaani ni mchezaji ambaye akiwekwa sokoni nadhani vilabu vingi vinaweza kumng'ang'ania. Lakini stories zilizotufikia sasa hivi ni kwamba Prince Dube huenda akaondoka Yanga.
Ni kwa mtazamo wako sasa kama mchambuzi Bwana Nomalanga, ni haki kwa Young Africans kuachana na Prince Dube kwa mara hii ama bado ilitakiwa endelee kusalia pale kutokana na kile ambacho amekionyesha? Wewe unaonaje?
Uhalisia ni kwanza, wakimtoa Dube, uhakika ni kwamba wanatoa magoli 20 plus, kwa sababu msimu huu ana mchango wa magoli, amefunga magoli 13 na mchango wa assist kama saba eh. Ni mchango wa magoli 20. Kwa wanapotoka, yani unajua wanamtafuta mtu ambaye atakuwa anafunga magoli 20 plus na hivyo hivyo wako na mchakato huenda na Mzize ataondoka eh. Sasa unamtoa Prince na una Mzize, kwao ni kuna fukuto linaendelea pale Yanga bila mahesabu mazuri huenda watu wakaanza kulia. Kwa kumwacha Dube lazima watafute mbadala wake. Kulikuwa kuna stori za kumchukua Soa, lakini kwa mwenendo wa nidhamu yake kutokuwa ni nzuri, sidhani kama atasalia tena, atarudi ataenda tena Young Africans. Kwa uwezekano mkubwa ni kwamba mvutano upo na watakaoshinda kwenye kura za ndio Dube aondoke, Dube watamtafutia timu nyingine au watabadilishana na labda mapacha wenzake wanavyo haha sasa hivi utafuta namba 9 kwa sababu huenda hata Ateba anaweza akaondoka, huenda wakachungulia kidogo wamchukue Dube, lakini kurudi Azam itakuwa ngumu sana, ngumu sana kwake kurudi.
Kwa nini ni ngumu kwamba alivyoondoka Azam FC naona kama kuna lugha fulani alizitoa.
Alivyoondoka, unajua, Lugha, unajua alijua viongozi, namna ambavyo ameondoka, unajua ameondoka kwa kutumia nguvu sana, ilibidi alipe fedha. Nadhani ni kama ile ametoa fedha yake mfukoni alafu akalipa ili aondoke pale. Kwa hiyo nadhani vitu vingi sana vilitokea katika mchakato wake kutoka Azam kuja Young Africans, ndio maana una ugumu. Ni kama kisa cha Fei kuondoka Young Africans kwenda Azam. Mchakato unakuwa ni mgumu sana Fei kutoka Azam kwenda Yanga, tofauti kutoka Fei kwenda Msimbazi. Kwa hali ndo kama hiyo.
Unafikiri kwa Simba ilivyo kwa sasa kama watapata huduma ya Prince Dube, unaona akianza pale mbele ya Ateba na Mukwala ama pengine kwa quality ya Simba player wake Dube ni cha mtoto?
Kwa hali ilivyo sasa hivi pale Msimbazi striker mmoja lazima aondoke. Hawezi kuwa na mastriker watatu wote kwa wakati mmoja, kwa sababu pia kuwa na wachezaji wa kigeni ni gharama kidogo. Kwa hiyo mtu kama nadhani Ateba anaweza kampisha akauzwa, akatolewa kwa mkopo, Prince akapata nafasi. Lakini sasa kuanza mbele ya Dese hilo ni swali lingine kabisa. Lakini uzuri wa Prince Dube anaweza kuattack kwenye flank zote, katikati, pembeni anaweza katokea. Kwa hiyo uwezekano anaweza akapelekwa wide, anaweza akapewa dakika chache, inategemea sana muendeleo. Lakini uhalisia ni kwamba Dese ataenda kusalia kama namba 9 wa kuaminiwa mpaka pale ambapo labda Dube atadhihirisha kwamba anahitaji namba 9 eneo la ushambuliaji la Msimbazi Simba.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Prince Dube afiti pale Yanga kwa mtazamo wako?
Prince ana fit.
Okay. Kwa hiyo kama kumwacha wanafanya makosa.
Lakini Kumwacha sasa Prince Dube, Prince ana fit kwenye mfumo, ndio maana amefunga magoli 20 plus, tunasema 20 takriban pale Yanga.
Nataka tujue hapo.
Lakini kinachoendelea sasa hivi viongozi wanavutana kwa sababu ajenda kubwa ni kwamba Prince anadai fedha zake za usajili. Sababu sio swala la uwanjani ili ni swala la fedha. So unajua na hizi fedha za usajili zinakuaga sana na mikwaruzo, kwa sababu unakuta unapewa nusu afu nusu nyingine tutakumalizia. Kwa hizi fedha nadhani ndo zinaleta mvutano na viongozi sasa wanavutana, either tusalie naye ama tuondoke naye. Kwa hiyo ndo hoja kama alivyoanza msimu hakuanza vizuri na nini, ndo changamoto hiyo. Lakini ndani ya uwanja Prince ana fit kuanza kama namba 9 wa Young Africans.
Kwa kama watakuwa wanaachana naye tuseme watakuwa wamefanya makosa ama wameukosea mpira.
Yani wasipopata mbadala sahihi kama walivyomuuza Mayele, unaona walistruggle sana hapa.
Okay.
Wakuja hadi kina Konkoni wakaondoka, Hafiz pale wamekuja, yani walipita muda mrefu mpaka kupata ambaye striker ambaye kidogo kama Dube anafunga magoli 20 plus.
Hafizi.
Na hapo pia ilibidi mtu kama Mzize aclick au anafunga. Mzize tunamzungumzia na magoli, mchango wa magoli 20 plus. Na Pacome, Mzize nadhani 19 kama sikosei. Pacome ni 22 magoli, mchango wa magoli 22. Kwa hiyo wakisema mtoe ndani ya uwanja tutakuwa wamepoteza kitu, unless wampate mtu kama Soa ambaye ana wastani wa kufunga karibia kila game. Na namba zake hazidanganyi, magoli 13 ndani ya nusu msimu. Ni striker ambaye anaweza kutumika pale. Sema tu changamoto yake ni nidhamu.
Na kwa Simba tukiangalia sakata la ndugu yetu ama jamaa yetu Zimbwe, yes.
Shabalala Hussein. Zimbwe.
Taarifa zipo zinaeleza kwamba bado atasalia Simba, lakini zipo taarifa ambazo zinazidi kuanikiza kwamba ni Young Africans ambao wamehitaji huduma yake. Unafikiri ni sahihi? Sababu hoja ni kwamba ni nzuri Zimbwe kuendelea kusalia Simba, ama pengine Zimbwe sasa tafuta changamoto nyingine kukuza kiwango chake?
Zimbwe kwanza hahitaji kukuza kiwango.
Okay.
Kiwango hahitaji kukuza. Tayari ameshafika, wanasema wachezaji wakishafika miaka 29, 30 au 28 wanakuwa wameshaingia kwenye peak, kwenye level ya kupeak pale. Sasa kinachotokea kwa Zimbwe ni kwamba anapambania thamani, lakini kama hahitaji kuendelea kuhudumu Simba, viongozi hawezi kumlazimisha abaki. Hata kama ofa yoyote wakamletea, hawezi kusema nataka nisalie, labda anataka changamoto mpya. Pale amehudumu almost miaka kama 10 sikosei. Akacheza Msimbazi miaka 10. Kwa hiyo hitaji lake la kuondoka pale kwenda kutafuta changamoto mpya ni sahihi, unajua ni itakuwa ni win-win. Issue inakuja ukakasi ni kwa sababu anatoka Msimbazi na wanasema huenda akaenda kwa Doto pale kwa pacha wa Simba ambaye ni Msimbazi. Kwa hiyo anapoenda kule ndo changamoto ilipo, unajua, na akienda kule nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza ipo wazi kabisa. Kibabage simuone akimweka benchi, Boka simuone akimweka benchi kwa sababu ya end product. Japokuwa tu msimu huu Shabalala hana namba nzuri sana. Namba zake ligi kuu so nzuri, lakini akienda kule itakuwa ni sehemu sahihi pia kuendelea kupata maslahi mazuri, lakini itakuwa ni kuwaumiza Msimbazi mwisho wa siku.
Asante sana bwana, tutakutana tena wakati mwingine. Ni Bigi Nomalanga Nicolaus.
Naitwa Triple N sasa hivi.
Triple N.
Triple N.
Asante.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.